Eh, mako esie. Hii ndio unga niliacha hapa kwa nyumba. Turufosa! Turu!
Eh, mama.
Nikuite mdomo ngapi ndo ukuja hapa?
Ndio huyu mimi, mama.
Hii ni nini?
Ni ndoo ya unga.
Turufosa, nakuuliza hii ni nini?
Ndoo ya unga, mama.
Hii ndio unga niliacha hapa kwa nyumba nikitoka.
Eh, mama.
Turufosa, sema ukweli.
Ukweli, mama.
Aki nyangi ino ndala kufunaka molu, nitakuvunja mapua Turufosa, na nikutunge tunge hizo macho zako na nitoboe ulimi yako kwa sababu ya uongo. Na kuuliza mara ya mwisho. Unga ilikuwa imepaki hapa imeenda wapi? Hii unga ilikuwa mingi sana. Sasa huwezi niambia ati kuna kitu ulipika hapa kwa nyumba. Ulipika ukali?
Eh, mama, nilipika tu kidogo.
Nilipika tu kidogo. Ulipika kidogo hiyo saa ngapi Turufosa, na niliwachia hapa chakula ya kukula? Hmm? Ulipika ugali Turufosa?
Eh, mama, kweli nilipika.
Aya, pita hapa ndo niletee sufuria umepikia ugali nione. Nimeona hapo ndani sufuria iko na marondo.
Lakini mama pole. Mama, nisamee tu. Ni mama Shiko aliniomba unga, akaniambia ati nikuje nimchote unga kidogo.
Turufosa. Turufosa, nimekuita mara ngapi Turufosa?
Mbili, mama. Mama, pole.
Funga hiyo mdomo yako. Hiyo pole yako haiwezi rudisha unga yangu kwa hii mkebe. Nilikwambia nini Turufosa? Mtu akikuja kuomba kitu hapa kwa nyumba unafaa kumwambia nini?
Ati imeisha ama sisi pia hatuna.
Na nikakwambia ingine unafaa kusema nini?
Ati niseme mama yuko, ngojea mama arudi.
Alafu tena unapatiana tu vitu expensive. Kitu kama sukari na unga ni kitu ya mtu kukuja kukuomba wakati si uko na unapeana.
Mama, ni mama Shiko aliniambia ati nikuje nimchotee unga. Ati nisipompatia unga, ati nisiendange huko kuwatch. Ati atakwanga ananiona nikienda na ananifungia nje, ati sitakwanga naingia kuwatch TV. Ndo pia mimi nikakuja nikamchotea unga, nikampatia.
Kwa hivyo Turufosa, unanisikia vizuri?
Ye, mama.
Saa hii rudi huko, enda watch hiyo TV mpaka ushibe. Ukimaliza, rudi hapa blanketi yako ikuzoee. Turufosa! Aki huyu mtoto ni nini si anafichanga huku ndani? Mimi nadhani anakula chakula akimaliza kumbe anasondokosia huku ndani. Turu!
Eh, mama.
Kuja hapa.
Eh, mama.
Hizi ni nini?
Nini hizo, mama?
Turufosa, unataka kuniambia huoni hizi vitu ziko hapa chini?
Gai. Kwani mama, hizi zinatoka wapi?
Wacha kuzoea kunipima bangi Turufosa. Hizi vitu zinatoka wapi? Unataka kusema si wewe unasondokosia hizi machakula hapa chini ya kiti?
Eh, mama, kunidanganyishia.
Kukudanganishia nini? Chakula nakupatia yangu na unamwaganga yote ndani ya tumbo.
Eh, mama, sina namalizanga yote.
Uongo yako hiyo. Na umekaza tu macho tunamalizanga yote. Kumbe wakati unasema umemaliza umesondokosia zote chini ya kiti.
Mama, si hivyo. Mama, na kama ni panya.
Panya gani Turufosa? Mimi ni mjinga wa kudanganya kama mtoto mdogo?
Hapana mama, hizi tu panya za kushikwa na pusi. Hizi panya zinakulanga chakula.
Turufosa.
Eh, mama.
Ushawahi ona panya yoyote kwa hii nyumba?
Hapana mama.
Na ni panya gani unasema?
Pengine mama zinaweza kuja kibahati mbaya kama hatuoni.
Alafu zinakuja zinapepa chakula zikisondokosia ndani ya kiti kama hatuoni pia, si ndio?
Eh, ndio hiyo sasa mama.
Turufosa.
Eh, mama.
Nitakusapa kofi ya uso mpaka upitwe na mizizi kwa hiyo uso yako kama mtu mwenye ako na njaa. Jaribu tena kucheza na chakula siku ingine utaniona. Kwani hujamaliza kukunywa chai? Unajua tunachelewa.
Gai, mama.
What?
Kwani tena meeting ya shule unavaa tu hizi nguo?
Sasa unataka nifuale nguo gani?
Mama, si uchange tu hata nguo yoyote. Si uko tu na manguo huko ndani.
Turufosa.
Eh?
Ni nguo ndo inaenda meeting ama ni mimi myself?
Lakini mama, si unashindianga tu hii nguo moja. Kila wakiitisha meeting ni hii tu. Sijui wapi ni hii tu. Mama, si hata watu watakuita jina ya nguo moja. Si uchange tu.
Hata waniite nguo moja, wao ndio wananinunulianga. Si ninanunuanga na mapesa zangu mwenyewe.
So hivyo mama. Mama, mimi natamani tu ukuweko tu smart kama wazazi wengine. Ndio hata tukifikako tu kwa shule mama, at least nasikiako tu raha kwa roho yangu.
Kuna kukua smart ingine kushinda vile nimechitungilia hivi. Hebu ona viatu, Ona ni vile nimeweka tu socks. Ona ka dress kangu kareti vile kameingiana.
Mama, uko tu na manguo lakini hutaki kuchange. Wacha basi mimi nitangulie niende, wewe utanifuata nyuma.
Wale, ati unatangulia kwa sababu ya mdungo. Enda pasi. Na nikikosa kufika, usilalamike.
Mama, ulijua Mama Shiko alirudi?
Hey, Kitambo sana hata kabla ujueko.
Na mama, sijakuona hata ukienda huko kumsalimia.
Wewe unajuaje siendangi huko na unashindanga shule?
Jana vile nilienda huko tuition, alafu akaniulizanga ati nini mama yako yuko? Nikamwambia eh. Akasema ati ukirudi kwa nyumba umsalimie.
Mimi nimengoja mwenyewe mpaka siku atakuja hapa kwa nyumba kunisalimia. Unataka nichipepe na utu tumiguu twangu tukonde niende huko? Ndio pengine adhani ati nimeenda kumuomba vitu ametoka nazo ushago.
Eh, mama, kwanza Shiko aliniambia ati mamake walimleta tu na gari. Ati alijibeba. Alikuja na vitu mob, mawaru, manduma, mapuoni, makaroti. Yaani vitu mingi, ati store yao imejaa machakula saa hii.
Sasa unataka nilie ama nifanye nini? Kama wamechasa si ni sawa?
Mama, mimi nakwambia hivyo, nataka uende upewe.
Nipewe? Wewe ndio ulikuja nazo kutoka ushago yenu.
Mama, si hivyo. Mimi hata nataka pia wewe uende akugawe vile unamgawanga. Si mama, tukitoka ushago kama tumebeba machakula mingi, si unakujanga unaanza kugawa watu. Mbona wewe usiende akugawe pia?
Mimi nangoja mwenyewe anilete. Sitaki kwenda huko nijipendekeze ama aanze kusema ati pengine ni tit for tat.
Ona sasa mama, pengine yeye anangoja uende. Aya, wewe na wewe ati unangoja akuletee. Hivyo unangoja ngoja, wewe endelea tu kungoja. Utapata mwana sio wako.
Na mwenye mwana si amchukue basi.
Madhe wa mine.
Yo.
Aya, kwani mama, tunakula mahindi mpiko supper?
Hapana.
Na hizo zenye unaweka kwa sufuria, mama?
Si kesho mnaenda trip?
Eh, mama.
Eh, sasa hizi ninakutengenezea zitakuwa snacks. Haya.
Gai mama.
Nini sasa?
Mama, mama, kweli uko serious?
More than serious.
Mahindi mpiko kweli kweli tu mama.
Kwani ni mbaya?
Aje sasa mama? Mama, nibebe mahindi mpiko kwa trip?
Na si ndio? Turufosa.
Eh,
wewe ulikuwa unataka kubeba nini?
Hizi vitu zenye watoto wanabebanga kama keki, soda, switi, biscuit.
Aya, leta hizo pesa hapa niende nikubaie hizo vitu.
Mama, sina.
Hata mimi sina, ndo kwa maana nimeamua nikutengenezee hizi mahindi utapepa. Kuliko uende wenzako wakijipanga na zao na wewe unahomora macho ukiwashiena. Si heri upepe hizi.
Aki kweli mama.
Nini sasa?
Si watanichekelea.
Wewe shindianga tu hapo ukisema ati kuchekelewa. Kwanza chukua hizi shilingi 10. Kimbia kwa duka mbio uende ulete chisukola nikuchanganishie. Utakula kula hizi mahindi na unatelemusha na chisukola.
Mama, heri hata hii 10 bob. Basi niende nibuy lollipop ya 5, alafu na biscuit ya 5.
Ndio nini ifanyike?
Nibebe kesho mama, kuliko hizi mahindi.
Turufosa.
Eh, mama.
Toka hapo ende ulete chisukola. Na uambie huyo mama kama koko na kachupa kenye kalishamo soda akusaidie. Turufosa.
Yes, mama.
Bring here your legs.
Which one, mama?
I mean, come here.
Oh, yes, mama.
Every time you go for half time, you normally bring the results for the half time exams. But this round you have never even shown me any paper of your results. What happened?
But mama, you never asked me to give you.
Is it a must I ask you to give me, or you just come and give me without asking?
Mama, both.
Nye, nye, nye. Go and bring me the papers. And I guess if you are hiding those papers, it means you failed the exam. Do quickly bring them here.
Ndo hizi, mama.
Turufosa.
Yes, mama.
Which number is this?
Number 1.
Turufosa, I am asking for the last time. Which number is this? Number 1 or the big one?
Mama, mama, Teacher had confused and write number 11. So teacher said like this to be number 1.
Are you sure, Turufosa?
Yes, mama, I am sure.
If you are number 1 and you have these small marks, what about this 62 kid? Because you are 62 in your class. Huyu 62 you wanted to tell me alipata 10 marks.
Mama, exam was hard.
But Turufosa, I am not sure if this one is number 1. I must confirm from your class teacher.
Mama, teacher lost her phone. Ana simu.
Turufosa.
Yes, mama.
Enda kuombe chumvi.
Ai, mama.
Chumvi imeisha. Sasa unataka ukuleko mboga bila chumvi.
Wapi sasa mama?
Enda kwa kina Shiko. Shika haka kapakuli.
Mama.
Enda wakuwekeko tu kachumvi katoko ka kwanza nako.
Mama.
Nini tena?
Heliko tu hata utoe hata kama ni shilingi 10 kwa zile pesa zako umeletewa za chama.
Nitoe siende wapi?
Si kununua chumvi mama. Heri niende chumvi hata kama ni shilingi 10 pale chini kwa duka kuliko kuweko kwa msheni ya mama pale kwa mawe ati wewe ni omba omba.
Wacha heri waniite majina lakini chakula ilale ndani ya tumbo.
Basi mwenyewe endea.
Enda uchukue pasi pale shilingi 10 uende chumvi kwa duka po. We pia unakuanga tu na sako.
Wah! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mother wa mine. Happy birthday to you. Way!
Kwani leo ni tarehe ngapi?
Si ni tarehe 15 ya Disemba mama. Kwani we mama unazeeka na akili pia?
Eti tarehe? Kwani leo ni tarehe 15?
Si ndio mama? Leo ni tarehe 15, 1 na 5, 1 na 5, tarehe 15, tarehe 15 mama, siku yenye ulizaliwanga.
Kwa hivyo leo ndio birthday yangu.
Na si ndio mama? Happy birthday to you. Mama, si ufurahi hata. Si ufurahi hata mtu akikuimbia mama ni siku yako. Mama furahi. Ai mama, furahi mama, leo ni siku yako.
Kwani furaha yote niko nayo Turufosa uoni ama unataka ni furahi nikipenya penya meno nje hivi? Hivi ndo unataka?
Wale. Mama saa ingine unanishanga sanga mama. Kwani sasa hivyo ndo kufurahi ukipenya meno nje? Hivyo ndo kufurahi mama. Basi mama, wacha nikuimbie kwa wimbo moja alafu uamuke utansiko.
Bora isiwe hizi zenye mnadansingi mkijikunja kama wenye anataka kufunja spinal cord.
Mama wewe wacha sako mama. Mama hebu amuka nikuimbie udansi mama. Aya ndio. Wandindi wandindi nefwe wandindi useveranga hulal mama wangevuha ohine nefwe wandindi useveranga hulal wandindi wandindi nefwe wandindi useveranga hulal wandindi mama ndakujama nefwe wandindi useveranga hulal mama yangu nakupenda sana nefwe wandindi useveranga hulal wandindi ni siku yako mama nefwe wandindi useveranga hulal hey, mate wa mine.
Wale, Turufosa wewe siku moja utaning'oa moyo ndani ya matumbo. Ni nini unakujanga tu mbio hivyo mpaka unanishitua?
Pole mama, sikuwa najua yako mama utashtukako mama. Pole mama. Alafu mama niko na kapani ni issue nikwambie yako nini mama?
Leta yako kambani ngishu na ngoja kukaona.
Lakini mama nataka tu kukuuliza yako kitu mama. Unataka tu kusema yako huyo Koinange mama akifinywako tu vizuri haezi ongea Kiswahili.
Koinange mgani huyu mwenye unasema mwenye unataka afinyweko?
Ai mama, pia unataka tu kusema ati hujui huyu Jeff Koinange mwenye anatangazanga Monday Live kwa TV kwa news mama. Uko huko ache nyuma kama koti ya Moi.
Turufosa. Turufosa uko na roya wewe. Turufosa uko na roya. Papa ya mtu mzima ndio unasema ati afinyweko aongee Kiswahili, kwani amekosa nini?
Mama wewe pia kuelewa ndio unaelewa wako vibaya mama. Mama, yani nimemaanisha unataka kusema ajuangi Kiswahili tu kabisa kabisa kwa sababu sijawahi sikia yako akiongea Kiswahili mama, si anaongeanga tu English mama. Wewe na unaelewa wako vibaya ache mama.
Mimi nakuwekana Turufosa, si pengine anaongeanga English kwa sababu inakuanga samu ya English. Si samu ya Kiswahili kuna wale pia wanaongeanga Kiswahili. Huyu mtu anaongeanga tu Kiswahili, pengine wewe ndio hujawahi sikia yako.
Wewe mama Sikia yako akiongea yako tu Kiswahili mama. Mimi nimeuliza yako tu wewe mama. Unajua mimi sijawahi sikia yako. Pengine wewe ulisikia yako na mimi sijui, na ndio nakuuliza yako. Wewe ushaisikia yako akiongea Kiswahili?
Ah, mwana Turufosa, toka nje enda kucheza na watoto wenzako nje huko. Maswali zingine unaniulizanga ngumu zenye hata mimi siwezi.
Ungesema tu hujawahi sikia yako mama, lakini akifinya yako tu vizuri mimi najua ataongea Kiswahili na ni hivyo tu. Acha mimi niende nicheze kwanza tena.